Naam, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Dickson Kabigumila, na niko hapa kukaribisha kwenye kambi maalum ya neno la Mungu na maombi. Kambi hii ni maalum na huwa tunafanya mara nyingi Dodoma peke yake, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameturuhusu tufanye Dar es Salaam tena kwa awamu hii tarehe 9 mpaka 12 mwezi wa 12, yani Alhamisi ya wiki hii mpaka Jumapili ya wiki hii. Na kambi hii ni maalum kwa ajili ya kujengea uwezo kwenye eneo la maombi na kupata matokeo. Nikuambie jambo moja, watu wanapomzungumzia Bwana Yesu, kila mtu anaelezea engo yake anayoweza kuelezea kuhusu Yesu na mafanikio yake. Lakini nikupe siri, wanafunzi wa Yesu waliokaa na Yesu miaka 3.5, kitu cha muhimu walichoona wanaweza wakajifunza kwake ilikuwa ni maombi. Hawakusema Bwana tufundishe kufufua wafu, Bwana tufundishe kurudisha macho ya vipofu na usikivu wa viziwi, wala uwezo wa kuongea wa mabubu. Walisema Bwana tufundishe kusali, tufundishe kusali, kwa sababu aligundua Yesu ana mfumo wa maisha ambao kila akiomba jambo linatokea, akiomba vitu vinakuwa. Na hii ndio siri ya mafanikio. Ukifika mahali ambapo unaweza ukaomba Mungu akafanya ulichoomba, wewe umeanza kufanikiwa, kwa sababu kama kila utakachoomba Mungu atakujibu, atakifanya, maana yake hautakwama kokote, kwa sababu una ufunguo ambao unaweza ukafungua karibu kila mlango ambao ni maombi. Sasa kupitia kambi tutajifunza kwa habari ya maisha ya ushindi yaliyofichika ndani ya maisha ya maombi. Kwenye kambi nitakuwepo mwenyewe Pastor Dickson Kabigumila, lakini pia tutakuwa na Pastor Nick Shaboka Jr., lakini pia tutakuwa na Apostle David Mbembela, lakini pia tutakuwa na Prophet Allen Adiel, lakini pia tutakuwa na Pastor Deo Raphael Mwala ambaye ni mchungaji wetu mwenyeji ABC Dar es Salaam. Kambi hii mahitaji yake ya muhimu ni notebook, Biblia, kalamu na moyo ulio tayari kujifunza. Halafu cha pili ni ada shilingi 50,000 kwa wale watakao kuwa nalala kwa ajili ya chakula na malazi kwa siku zote nne. Chakula na malazi kwa siku zote nne, yaani kuanzia tarehe 9 hadi 12. Ukifanya namna hiyo itakuwa jambo la baraka na Mungu atakubariki. Lakini niseme tu jambo hili la muhimu. Kambi ni kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya watu wa ABC peke yao. Ni kwa ajili ya kuinua uwezo kwenye mwili wa Kristo, kwenye shule ya maombi, eneo la maombi, ili tutengeneze watu ambao wanaweza wakapiga magoti chini, wakiinuka vitu vimetokea. Na naamini wewe unapaswa kuwa mmoja kati ya hao watu. Ikitokea huna ada, unaruhusiwa kuja day, kwa sababu tutakuwa tunaanza saa 1 kamili asubuhi day, ule muda wa mchana mpaka saa 12:30 jioni. Kwa hiyo kama ulali unaruhusiwa kuondoka tu, hata ukiondoka saa 3 saa 4 sawa. Wale wanaolala tunaendelea kuanzia pale saa 1 mpaka saa 6:30 usiku, halafu ndo tunalala. Kwa hiyo uamuzi ni wako, kuwa day au kuwa full. Kwa hiyo nikusihi sana usikose. Tarehe 9 mwezi wa 12 ni sikukuu ya uhuru. Ijumaa nayo ni siku ya kazi, lakini kwa wafanyakazi unaweza kuomba ruhusa na ukaweza kuja. Kwa tutumie nafasi kwa namna tofauti, tuje tujenge stamina na uwezo kwenye eneo la maombi. Neno la Mungu linasema Yesu katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua na sala na machozi na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maisha ya Yesu, mafanikio ya Yesu yamefungwa kwenye maombi. Na wewe ukiweza kuomba kama Yesu utapata matokeo kama ya Yesu. Karibu sana kwenye kambi. Ubarikiwe sana.